Happy new month wapenzi watazamaji. Mwezi huu ni wa tatu tarehe 1. Ninawatakia mwezi ambao utakuwa na mibaraka tele kwako na familia yako mpenzi mtazamaji, pamoja na Wakenya wote. Vile vile wacha tu niweze kuchukua fursa hii niwatakie ndugu zetu pamoja na dada zetu Waislamu Ramadan Mubarak. Kama wewe ni Muislamu, tunawatakia Ramadan Mubarak kutoka kwa kituo cha Kenyan Media. Isi tunawapenda. Karibu ili niweze kuwasogezea yale ambayo yametendeka. Kitu ambacho unapaswa kukijua mpenzi mtazamaji ni kwamba sasa hivi Raila Odinga yuko ndani ya serikali. Na Raila Odinga ameweza kuingiza kichwa ndani ya serikali chote. Katika kanda hii ninataka niweze kuwafahamisha yale mabadiliko ambayo yatashuhudiwa ndani ya serikali, yale ambayo yamekwisha fanyiwa uhakiki na yakatolewa kwamba ni ya ukweli. So baada ya Rais William Ruto na Raila Odinga kuelewana kwamba watachukua serikali ya 50-50, 50-50 share, hii itaenda kuleta urejeo kama ule ambao uliweza kushuhudiwa mwaka 2008, the Kibaki Raila Coalition. Kile kipindi waliweza kusign deal 50-50. Kibaki akifanya uchaguzi ama uteuzi, Raila Odinga naye lazima afanye uteuzi. The same thing is now going to repeat right now in Kenya Kwanza Coalition. Aswa kipindi hicho William Ruto alipoweza kumkimbilia Raila Odinga akamwambia kwamba njoo tufanye kazi pamoja, kwa sababu William Ruto ameweza kuhisi kwamba 2027 ataweza kuondolewa mamlakani, kwa sababu kura za Mlima Kenya ambazo ziliweza kumsaidia akaingia mamlakani zimekwisha ondoka kwa serikali. Kuna wale ambao watashangaa mbona sionekani vizuri, ni stima imeweza kwenda. Sijali, bado tutaendelea kusemezana, bora sauti inasikika kama vipi. So ladies and gentlemen, kulingana na kile ambacho tumeweza kuelezwa hapa na reliable sources, gazeti la Daily Nation ama ukipenda Saturday Nation linatuambia kwamba the arrangement of 50-50 coalition between President Ruto and the former Prime Minister Raila Odinga will see the arrangements, according to those privy to the details, is likely to give ODM 3 more cabinet slots in addition to the 5 it has. So tunaelezwa kwamba baada sasa ya Raila Odinga kuingia ndani ya serikali, kuna mabadiliko ambayo yatafanyika ndani ya kamati ya mawaziri. Sasa ndio nashangaa President Ruto atafanya cabinet reshuffle mara ngapi ndiposa aanze kufanya kazi? Because tangia alipoweza kuingia mamlakani amefanya mabadiliko ndani ya kamati ya mawaziri zaidi ya mara tatu. Kipindi cha Gen Z akafanya mabadiliko, Januari akafanya mabadiliko, akaleta akina William Kabogo. Tena sasa hivi anataka kufanya mabadiliko, alete nani? Watu wa Raila Odinga wengine watatu. Kumaanisha hawa watu watatu wakiletwa, sio eti kwamba wizara mpya zitaenda kuundwa. Kulingana na katiba ya Kenya, rais ameweza kupewa kiwango cha mawaziri ambacho atakiteua kisiwe chini ya mawaziri 18 na kisije kikapita mawaziri 22. Currently as we speak, we have 22 cabinet secretaries. Kumaanisha hawa mawaziri 22, watatu wataenda kuondolewa, watatu waweze kuletwa kutoka kwa mrengo wa ODM waingie ndani ya serikali. Na automatically mimi naona kwamba wizara moja itaenda Kisii. Mbona ninasema hivyo wapenzi watazamaji? Kisii wakiongozwa na Richard Momomo Onyonka na Simba Arati Hivi majuzi waliweza kulalamika kwamba wako ndani ya chama cha ODM, lakini ODM wakipata kitu wanajikulia wao wenyewe. It is likely that Kisii watapeleka kabineti moja ama kabineti mbili. Kwa sababu gani? Kisii hivi karibuni wameweza kuonekana wanaegemea upande wa Fred Matiang'i. So hapo nyuma ilikuwa ni ngome ya Raila Odinga. Ili Raila Odinga aweze kutaka ngome ile ya Kisii iweze kusalia ndani ya serikali, atawapea maybe cabinet slot moja ama mbili. Save this video na mtaniambia. Nimekwisha maliza hiyo story. Save this video na mtaniambia. So hao mawaziri watatu ambao wataenda kuongezwa ndani ya chama cha ODM itafanya mawaziri waweze kufika wangapi unasikia? Wanane. Because sasa hivi jinsi ambavyo tunazungumza, ODM iko na mawaziri watano ambao wako ndani ya serikali. Number 1, tuko na Opiyo Wandayi, waziri wa mafuta na kawi. Tuko na John Mbadi, waziri wa fedha. Tuko na Hassan Ali Joho, waziri wa madini. Tuko na Wycliffe Ambetsa Oparanya, waziri wa cooperatives. Tuko na waziri mwenye anaitwa Beatrice Askul Moe, waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hao ni wangapi? Watano. Tena wataenda kuongezewa wengine watatu, waweze kufika wangapi? Wanane. Vile vile hawakuenda kumalizia hapo. Tunaambiwa kwamba ODM wataenda kuongezewa kitu kingine ambacho kinaitwa Principal Secretaries Dockets. According to the sources from State House, zinasema kwamba Mr. Odinga's party is also projected to get at least 10 principal secretaries slots. President Ruto last week received a list of successful principal secretaries candidates after a week of interviews. Vile vile unasikia ODM watapewa nafasi ya makatibu wa mawaziri kwa sababu tayari wamekwisha fanyiwa interviews, kumaanisha the current principal secretaries are going to be fired. The new ones are going to be brought in, na ODM ndio watapewa nafasi kubwa. Hiyo sasa ndio inaitwa 50-50 share. Tunaelezwa hivi wapenzi watazamaji, kidogo tu tulikuwa tunaelezwa kwamba wale ambao wataathirika ni wale ambao waliweza kuletwa na Rigathi Gachagua ndani ya serikali ya Mheshimiwa Ruto. Kuna wale mawaziri, kuna wale principal secretaries ambao waliweza kuletwa ndani ya serikali na Rigathi Gachagua, wao ndio wataondoka. Kumaanisha watu kutoka eneo la Mlima Kenya, mawaziri, principal secretaries kutoka eneo la Mlima Kenya wataondolewa, ndiposa wake Raila Odinga waweze kuletwa. That is a cabinet reshuffle. Hawakumalizia hapo. Stori hii ikaendelea kusema kwamba wandani wa Raila Odinga wengi zaidi, moso vijana kutoka kwa chama cha ODM, wataenda kupewa government appointments, kwa sababu cabinet appointment itakuwa imeisha, principal appointment secretary itakuwa imeisha. Sasa vijana wa ODM wataenda kuchaguliwa waingie ndani ya parastatals ili William Ruto aweze kutimiza kile ambacho ameweza kumwambia Rais William Ruto kwamba ni 50-50 appointments. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Swali kubwa litakuwa ni endapo Gen Zs watakubaliana na hichi ambacho wameweza kuamua. Hapo ndio kizungumkuti kipo, kwa sababu kipindi ambapo Raila Odinga aliweza kukubali kumuunga William Ruto mkono baada ya maandamano ya Gen Z kutokea, Gen Z waliweza kusema kwamba if Raila Odinga decides to side with President Ruto, they are going to go home together. Sasa hivi tayari Rais Raila Odinga sasa hivi tayari Raila Odinga yuko ndani ya serikali. Amekwisha tia signature kila kitu. So Raila Odinga wiki ijayo atatangaza kwamba yeye atakuwa anaunga serikali fully, atakuwa anaunga serikali kila kitu. Lakini Gen Zs kutoka ngome ya Raila Odinga upande wa Luo Nyanza wamekwisha ambiwa wakubali chochote kile ambacho Raila Odinga atakisema, wasipingane kabisa. Je, Raila Odinga ameweza kuambia Gen Zs wa Luo Nyanza kukubali kile ambacho ataweza kukitangaza wiki ijayo kivipi? Kuna hii mikutano ambayo Raila Odinga amekuwa akisema kwamba ni ya consultative meetings ambayo anaandaa kila counties, anaenda anapatana na vijana, viongozi wa vijana. Wale viongozi wa vijana ndio kulingana na reliable sources ambazo niko nazo, wameweza kutuambia kwamba wanaambiwa waende mashinani kuambia wananchi pamoja na vijana wakubaliane na kile ambacho Raila Odinga atakisema. Akisema waunge serikali, waunge serikali, ndiposa waweze kupewa kazi. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Na endapo kuna yeyote mwenye atakuja kupingana na mustakabali ambao Raila Odinga ataweza kuuchukua, wameambiwa kwamba kuna kikundi ambacho kitakuja kuundwa upande wa mashinani, upande wa Luo Nyanza, ambacho kazi yao kubwa itakuwa ni kuwaelezea wale ambao watapingana na msimamo wa Raila Odinga kuunga serikali ya Bwana Ruto ubora wa kukubali kwamba Raila Odinga aweze kumuunga William Ruto, kwamba watapewa kazi na maendeleo. Wananchi wameweza kukataa katakata Raila Odinga asimuunge William Ruto, wakisema kwamba hii serikali hawaoni kitu ambacho kinaitwa kama iko na mwelekeo. Lakini kulingana na chama cha ODM, wao wamesema kwamba badala ya kumuondoa William Ruto mamlakani, wao kama wameweza kuombwa na William Ruto waingie ndani ya serikali, wataingia pale waweze kumsaidia aingie mamlakani 2027, ndiposa 2032 William Ruto aende kuwaunga mkono waingie mamlakani kama chama cha ODM. Sijui mnanisikiliza mpaka hapo wapenzi watazamaji. Tunasikilizana? Pili, ODM wamesema kwamba wameingia serikali kuweza kumsaidia, wameingia serikalini kuweza kumsaidia Mr. Ruto ili kuwafanyia wananchi kazi pale ambapo yupo na ulemavu waweze kumfanyia marekebisho, afanyie wananchi kazi. Lakini tatizo litakuwa ni je, Gen Z watakubali? Wakenya watakubali William Ruto kuendelea kukaa mamlakani? You know the problem with this government, kitu ambacho kimefanya wananchi wameweza kuikataa, it is because of fake promises, because of abductions, because of high taxations, because of extrajudicial killings, because of high education cost. Cost of education is very high. Hayo ndio mambo ambayo imeweza kufanya wananchi wamesema kwamba 2027 watafanya mabadiliko, lakini Raila Odinga wameungana na William Ruto ili waendelee kukaa mamlakani past 2027. Serikali yenyewe wandani wa Raila, yani wandani wa Rais William Ruto wamekubali kumpea Raila Odinga serikali nusu, jinsi ambavyo ameweza kuagiza kwa kile ambacho wanasema kwamba Raila Odinga kipindi kimoja aliweza kumuokolea William Ruto. William Ruto alikuwa karibu kuondolewa mamlakani kipindi cha maandamano ya Gen Z. So wanasema kwamba isingalikuwa Raila Odinga kuingia ndani na akatuliza joto la maandamano ya Gen Z, William Ruto sasa hivi angekuwa former president. Kwa hivyo, kwa sababu aliweza kuingilia kati akatuliza joto la maandamano, wanasema kwamba ni vizuri Raila Odinga aweze kupewa kila ambacho anaomba. Wao wamekwisha kubali, Lakini sasa tatizo litakuwa ni kwa wananchi. Wao watakubali kumfuata William Ruto ama 2027 watamfukuza William Ruto nyumbani. Nyinyi mtampigia William Ruto kura kwa sababu Raila Odinga ameweza kumuunga mkono, ama mtaweza kujifanyia maamuzi nyinyi wenyewe? Nyinyi ni watu wa kufuata wanasiasa ama nyinyi ni watu ambao mnajiamuria ama mnajifanyia maamuzi nyinyi wenyewe? Ninaomba niweze kupata wazo lenu. Tunaelewana wapenzi watazamaji? Hiyo ni question ambayo nimeweza kuwauliza kwa sababu kujiunga kwa Raila Odinga ndani ya serikali kumeweza kufanya wakati wowote kuanzia sasa hivi mabadiliko ndani ya kamati ya mawaziri yatafanyika. Raila Odinga aweza kuongezewa nafasi tatu tena zaidi za mawaziri, na nimekuambia mbili ama moja zitaenda Kisii, ndiposa wasiondoke ndani ya serikali. Alafu nafasi zingine za principal secretaries ODM watapewa zaidi ya 10, pamoja na uteuzi wa parastatals. Hiyo ndio waliweza kuelewana. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Sijui kama mtafuata wanasiasa ama mtajifanyia uamuzi nyinyi wenyewe. See you in the next video. Asanteni sana. Pole sana kwa sababu nguvu za umeme hazikuwa, and that is the reason as to why hatukuwa tunaonekana vizuri.